Ndugu zangu, kitu kingine ambacho kiko mbele yetu kwamba hii ni fursa ya umri. Tuliambiwa katika Ramadhani kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku huu wenye heshima huu Lailatul Qadri, mambo yake ukiyafanya mazuri yanalipwa sana, bora kushinda ungefanya ibada za miezi 1000. Nani ana uhakika wa kupata miaka 83 yote akawa amemwabudu Mungu vizuri? Hakuna. Kuna kipindi cha utoto tumeishi ovyo ovyo, cha ujana ovyo ovyo, kuna kipindi cha kuugua, kipindi cha uko usingizini, kimebakia kipindi kidogo ndicho ulimwabudu Mungu. Sasa unapewa usiku mmoja kushinda miezi 1000. Mtume akatwambia fursa hii tusiipoteze, akatwambia hivi katika hadithi aliyosimulia Mama Aisha radhiallahu anha, amepokea Imam Bukhari na Muslim, akasema taharrau lailatal qadri fil ashri al awakhir min Ramadhan, itafuteni kwa bidii Lailatul Qadri katika kumi la mwisho la Ramadhan. Hapa tulipo tuko kumi la pili, la mwisho linakuja sasa hivi. Ukiona tu imefika leo tunalala kuamkia 20, tayari wewe umeshaanza kuona na ndio tayari na hii inaweza ikawa Lailatul Qadri inaanza. Sasa siku 10 zote zile usikose kufanya kitu kizuri usiku, usikose kabisa. Kwa kuwa mimi napenda kutoa mifano, niwape mkakati wa kufanya kitu kizuri. Hebu jiwekee kwa uchache, itafute 10,000 yako uiweke hii nataka niifanye ndani ya siku 10 zote hizi. Ikifika usiku tu umeshafuturu tu pale, manake usiku huo tayari ushaanza, unaweza ukawa ndio katika ile 10,000 toa sadaka 1,000. Zile nyingine kwa kuwa kiwango chako ni kidogo, nyingine zuia. Kesho ikifika na umeshafuturu tu wewe, usiku umeshaingia, tafuta mtu tena mpe sadaka 1,000. Na siku ya tatu hivyo hivyo usiku, na siku ya nne usiku, mpaka ikimalizika siku 30 au 29, una uhakika kwamba 1,000 yangu iliingia ndani ya Lailatul Qadr, lazima iliingia. Sasa 1,000 ulioitoa hapo imeshinda ulizotoa kwa miaka 83. Huo ni mfano. Na vitu vingine vizuri viko vingi. Usikose kusoma hata aya 3 usiku, kila usiku usikose. Hata kusoma qul huwallahu mara 3 kama umetingwa usikose. Kila usiku, kumi la mwisho usikose. Na kingine usikose tarawehe pamoja na imamu, usikose. Fanya ufanyavyo. Watu wanakimbia kumi la mwisho. Mkakati huo, usikose tarawehe hata kidogo na imamu kumi la mwisho. Na ukiweza kufanya mambo mengine, dhikri na nini na salatu ala nabii na mambo mengine fanya, kwani Mtume amesema taharrau lailatal qadr fil ashr al awakhir min Ramadhan. Na Mama Aisha alisema hivi, in alimtu ayu lailatin lailatul qadri madha aqulu fiha, kama ningeweza kujua ya Rasulullah usiku huu au usiku upi ni wa Lailatul Qadri, niseme nini? Mtume akamfundisha maneno ya kusema. Kwa hiyo na wewe usije ukapita usiku katika kumi la mwisho hujasema. Fanya mazoezi kabisa usije ukasahau. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Usikose kusema hivi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika hao wenye kusema, na atujalie kuwa ni wenye kutoa sadaka katika siku hizo, na atujalie kuwa ni wenye kufanya dhikri na kila ibada. Allah atujalie kuwa katika hao.